Hello Tanzania, hello ulimwengu mzima kwa ujumla. Hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Meshak Paul, Shak Paul, Shak Reni, Shak Yoneli, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, MLP. E bana, baada ya kutembea kwa umbali wa kilomita kadhaa, leo hii tumefika hapa mkoani Mbeya, halmashauri ya Busokelo. Eneo ni Mwakaleli, kata ya Kandete. Tumekuja kumwangalia mpendwa wetu ambaye hapa nilipo yeye anatengenezea umeme. Na haya maji ni maji ambayo ya bonde ili ambayo lipo katika eneo la Mwakaleli. Basi yeye maji haya ameyaona kama fursa na kuamua kufua umeme. Endelea kutufuatilia zaidi ili uweze kujua zaidi kwamba huyu ndugu yetu amewezaje mpaka leo hii eneo hili ameweza kutengeneza umeme hapa. Mzee, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anosisye Kasabona Ngindale.
Ehe, unaweza ukatupa historia ya hii mashine namna ambavyo umeweza kuitengeneza mpaka leo hii inafikia hapa na umeme unapatikana.
Ndiyo, kwa mfano hapa mashine imeanzia pale kwenye mto ulipokaa hivyo, mnaona kama hayo mabanzi yameokata huo mto, na huo mto maji kuna sehemu yamejibana. Sasa hii imetengeneza pressure ya kuja kwenye mtambo wenyewe. Sasa mnapoona maji hapo yanaposhuka yanakuja kwenye box fulani mnaloliona hili hapa, linatengeneza mbadiliko fulani wa mzunguko. Baada ya hapo inazunguka ili tairi. Baada ya hili tairi, baada ya kuzunguka hili tairi hapa, alafu inazungusha inakuja hapa, inazungusha ile pale mpaka kwenye kinu cha kusagia nafaka pale.
Kwa hiyo umeme una zaidi unapowekewa mota pale ndio ambapo tunapata umeme.
Ndiyo, hapo hapo ndio umeme unafuliwa hapo.
Ni nini zaidi ambacho kinaweza kikapatikana hasa zaidi katika mashine hii? Unaweza ukafanya vitu gani vingine ambavyo vilihitajika umeme lakini wewe unaweza ukafanya kwa kutumia mashine hii?
Hapa vitu ambavyo vinahitajika sana sana ni maji, mota yenyewe original kabisa, na labda sementi hapa kujenga bwawa kama likamilike vizuri. Kwa sababu maji ni mengi tu yanatosha kwa kutengeneza vitu kama hivi hapa.
Lakini pia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapatikana kwenye ufuaji wa umeme? Je, kama tunaweza tukasaga mahindi, tukasaga vitu gani? Kwa sababu hapa tuko katika eneo la wakulima.
Ni kweli hapa kwa kupatikana kwa mfano kwenye umeme, mimi kwenye umeme ndio umeme nimeshaufua vizuri tu, lakini bado nimeshindwa kutengeneza nini kinu cha kusagia nafaka ambao kutegemea na nini na ule umeme ambao unafuliwa hapo. Kwa sababu hapa mimi natumia tu kusagia nafaka kutumia maji tu.
Kwa unatumia maji ndio unasagia na nafaka gani ambazo zinaweza zikasagiwa hapa kwa sasa hivi?
Maji ndio nasagia nafaka. Naweza nikasaga nafaka kwa mfano mahindi mabichi, mahindi makavu na kukamua mafuta.
Wazo hili la kufua umeme na kutengenezea ili mashine ya umeme ulianzaje? Ulifikiria nini mpaka ukaanza kubuni kitu cha namna hii?
Cha kwanza mimi hapa nilichoanzia hapa kufua umeme, mimi ni mwanachuo kama mwanachuo. Nilikuwa nasoma ufundi stadi useremala. Sasa baada ya kwanza kuanza kutengeneza hivyo vinu, nikaa nafikiria kwamba je, sasa nimetengeneza kinu cha kusagia nafaka hizi hapa, nasaga nafaka mbichi, labda nitashinda kwenye umeme, nitawashia nini? Ndio nikaanza kutengeneza. Nilivyo nitengeneza nikatafuta dynamo ya baiskeli. Baada ya kuchukua dynamo ya baiskeli nikaambatanisha. Baada ya kuzungusha pale ukawa unafurika umeme na kuna nafaka inaendelea kusaga.
Ulianzia katika maeneo ya hapa au ulianzia sehemu nyingine?
Mimi hapa nilianzia chuoni.
Kama unavyoona mzee wetu ameweza kutengeneza umeme yeye mwenyewe kwa kubuni. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama unavyoweza kuona, umeme huu ambao unatengenezewa hapa ndo ule ule umeme ambao unatengenezewa bwawa la Mwalimu Nyerere, ndo ule ule umeme unaotengenezewa bwawa la Mtera. Ni namna tu ambavyo serikali tunaweza tukabuni, serikali tunaweza tukasapoti watu wa namna hii ambao leo hii tunaweza tukaona umeme unapatikana hapa. Hapa kwa sasa ambapo ametengeneza baba yangu umeme, tunaweza tukasaga mahindi, tunaweza tukasaga mahindi mabichi, tunaweza tukasaga mafuta, mafuta yanasagiwa hapa na yanapatikana tu kwa urahisi. Je, kama serikali ikisapoti ikijenga bwawa katika eneo hii na kupiga ukuta, tunaweza tukapata umeme wa kijiji kizima au wa eneo lote la Mwakaleli na mkoa mzima kwa ujumla?
Hapa ni kweli kwa sababu wote tunasaidiana kwa pamoja, tunaangalia maji yeye yanatosha, tupeleke chombo gani cha kufua umeme ili kwamba utoshe kwenye mazingira tuliyopo.
Kama tunaweza tukapiga ukuta vizuri na maji yote ambayo mengine yanatapakaa kwenda kule, yote yakapitia kwenye mashine hapa, tunaweza tukapata umeme wa kijiji hapa.
Unatosha tu kabisa.
Jamani, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kama unavyoweza kuona baba ameweza kubuni. Sisi kazi yetu ni kutia sapoti, ni kutia nguvu ili kuweza kuwezesha Tanzania kufika Tanzania ya viwanda. Au na sasa mzee wetu ametengeneza umeme ambao unajitosheleza katika kusaga. Lakini kama serikali ikitia mkono tunaweza tukapata eneo umeme wa kijiji kizima. Sasa wewe kama wewe unawaambia nini wadau? Unaiambia nini serikali kwa sasa? Wakati huu ambao umetengeneza umeme huu na umeme huu unasaidia jamii kwa sasa, unawaambia nini serikali nzima na wadau wote kwa ujumla?
Mimi kwa kweli nataka tuendeleze hii fani hii hapa, tusaidiane wote kwa pamoja, na viongozi waliopo kwenye madaraka, yani watusaidie sisi tunaobuni mitambo kama hii hapa.
Hii ni fursa kubwa sana kwa wadau kuja kusapoti hapa, hasa zaidi tukianza na mheshimiwa diwani wa Kandete, tukienda kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo, tukienda kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo, lakini pia kwa mbunge wa jimbo hili la Busokelo ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Fred Atupele Mwakibete. Hii ni fursa kubwa sana kwako jimboni kwako, naye unaweza kutia mkono ili kuona Mwakaleli wanapata umeme wa kwao, lakini bila kusahau Mheshimiwa Waziri ambaye amepewa dhamana hii ya nishati January Makamba. Hii ni fursa kubwa sana kuja kusapoti kwa baba yetu mpendwa ambaye leo hii tunaona umeme unapatikana hapa, lakini hasa zaidi bila kusahau kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndio dira ya nchi kwa sasa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuja kusapoti eneo hili na kuagiza baadhi ya viongozi kuja kutia mkono wao kwa ajili ya kupata umeme mkubwa kabisa. Bado tupo hapa Mwakaleli kwenye eneo la kufua umeme. Niko na mdau wa kilimo ambaye yeye yuko hapa na ameshuhudia namna ambavyo umeme unaweza ukafuliwa hapa. Nyinyi kwa watu wa kilimo mnaweza mkanufaika nini na huu umeme ambao umeweza kubuniwa hapa?
Ukiachilia mbali umeme ambao unabuniwa hapa, tumeona hii mashine inaweza kufanya vitu vingi ikiwemo kusaga mahindi mabichi ambayo yanatumiwa kama chakula, lakini pili unaweza kukamua mafuta kutokana na hii mashine. Kwa ni fursa sasa kwetu. Hapa anakamua mafuta ya alizeti, anakamua mafuta ya karanga, lakini pia anakamua mafuta ya parachichi. Kwa sisi kama wakulima wa parachichi, wakulima wa karanga, wakulima wa alizeti, tayari ni fursa. Badala ya kusubiri mafuta yatoke nje au yatoke sehemu ambapo kunazalishwa kwa wingi, tunaweza tukazalisha maeneo kama haya na tukapata tija. Lakini jambo lingine ambalo naliona kutokea hapa, tumeona hapa tunaweza kuzalisha umeme bila kuathiri mazingira ya maji. Hatuwezi kuyachafua maji wala hatuwezi kuharibu miundombinu iliyoko hapa. Kwa mfumo huu tu, kumbe tunaweza tukaweka pampu zinazoweza zikachukua maji hapa zikapeleka mashambani, lakini pia tukachukua maji hapa tukapeleka majumbani bila kuathiri mazingira yaliyoko hapa, bila kuathiri. Kama ulivyoona vifaa vingi vimetumika ni vya mbao. Tukiweka vifaa vya chuma itakuwa bora zaidi, lakini tu kwamba unaweza badala ya kuwasha pampu ambayo inatumia petroli ambayo itachafua mazingira, itaharibu uoto, hii hapa inafanya automatically. Yaani ni kitu ambacho kiko kwenye mwendelezo, lakini pia hauyaharibu yale maji, huyachafui. Vifaa vilivyotumika pale haviwezi hata kuharibu maisha ya samaki na vitu vingine. Kwa hiyo naona inaweza ikatupeleka mbali, hasa tunapofikiria kwenye kilimo endelevu, lakini katika maisha endelevu ambayo tunaendelea kuyaishi kwenye huu ulimwengu ambao Mungu ametupa tunaishi nao.
Kwa sasa kazi hii ni ya kwenu kabisa wadau, na unawaambia nini watu wengine ambao sehemu kama hizi wanapolima kumepita na kando kando, na wizara nzima ya elimu, hasa zaidi tukimgusa Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, wewe unawaambia nini wadau na serikali nzima kwa ujumla kuhusiana na vitu kama hivi kwa wizara hii ya kilimo nayo iweze kutia mkono? Kumbe nao kilimo inaweza ikawa ndio mnufaikaji mkubwa sana wa namna ya ufuaji wa umeme wa hapa. Unawaambia nini wadau?
Kwa Mheshimiwa Bashe, Wizara nzima ya Kilimo na wadau mbalimbali wa maendeleo ya kilimo, ombi langu ni kwamba tusiangalie tu vitu, tusiangalie shamba tu na namna ya kuongeza thamani mazao ya shamba, tuangalie na namna ya kupunguza gharama za kilimo. Vitu kama hivi ni vitu vya msingi sana. Mashamba mangapi yanapita kando kando ya maji? Watu wanachukua maji wanachepusha maji mengi ambayo hawayatumii. Lakini kumbe tukiweka miundombinu kama hizi, mtu atazalisha umeme wa kwake mdogo bila kuchafua mazingira, atayachukua maji ambayo anataka kuyatumia, atayatumia pasipo kuharibu yale maji. Tumeona maeneo mengine watu wanachukua maji mengi, wanapeleka mashambani na hawayatumii. Mwisho wa siku yanapotea bure. Mwisho wa siku tunapoteza maji na vyanzo vya maji vinaathiriwa. Lakini kwa mfumo kama huu hapa, tutayalinda maji, tutalinda vyanzo, maji yataendelea kuwepo na maisha yataendelea kuwepo ya mkulima, Lakini yatakuwepo maisha ya mlaji na maisha ya ulimwengu mzima na vitu vingine ambavyo viko kwenye asili ya ulimwengu. Yeah.
Asante sana. Hii ni Master TZ Online TV. Tuko hapa mkoa wa Mbeya, halmashauri ya Busokelo, eneo ni Mwakaleli Kandete, ambapo tuko hapa tumekutana na mbunifu wa ufuaji wa umeme na niko pia na mdau wa kilimo ambao nao pia wanaweza wakanufaika kwa namna ambavyo ya uzalishaji huu wa umeme kama vile kusagia mahindi, kutengeneza mafuta ya alizeti, mafuta ya parachichi, mafuta ya mbalimbali ya hapa na pale ambao wao wenyewe wadau wa kilimo wanaweza wakaguswa pia kupeleka water pump zile kwa ajili ya mashamba yao. Hii ni Master TZ Online TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari moto moto kutoka Master TZ Online TV. Sisi wa Tanzania tunaweza.